Yaani Wastara mpaka nimefika hapa ni kwa sababu ya kujituma.
Na wamama
Hakuna hicho kitu, hakuna mila na desturi nasema mwanamke usijitume, kwa sababu unapokosa kujituma ndio mambo yale kunyanyaswa, unapigwa, unanyimwa matumizi ya haki yako. Inafika hatua unaweza ukavaa nguo moja mwaka mzima, wakati una mikono yako unahitajika kuingia kwenda kutafuta pesa.
shule, lakini
Kesho na kesho kutwa unaweza kuwa mbunge. Mbunge sio mimi tu, hata wewe pia unaweza kuwa mbunge. Lakini unapokaa nyumbani na kusema mimi kazi yangu ni kulea watoto na kulea mume, na nafasi unayo ya kufanya kazi, unajikosesha haki zako za msingi kama mwanamke. Hatujamba vipi mimi ni mwanamke mwenzenu na aliyakuwa nina ulemavu lakini bado nasimama kufanya kazi zangu.
hujaumbiwa
Kwa nini nyinyi wazima na mna nguvu zenu mshindwe kufanya kazi? Hata kama
Ni ASOV hapa tulipo ni RDC Congo, ukiwa na mtangazaji wako Hamu Irakoze na kile kile kipindi changu Twende Kazi. Ila kwa siku yetu hii ya leo siko peke yangu, niko na wenzangu ambao wanaofanya kazi kwenye ASOV. Ukiangalia upande wangu wa kushoto niko na coordinatrice wa RDC Congo na kiongozi wangu mkubwa Jeanne Masimango, na upande wangu wa kulia niko na dada Wastara, balozi wa ASOV. So leo ningependa kuuliza swali, ingawaje wengine wataanza nyuma yangu. Leo dada Wastara, habari yako?
Salama kabisa, sijambo.
Hujambo? Unajisikia vipi kuwa RDC Congo na vitu gani ambavyo umeviona kwenye Congo? Kuna watu ambao hawapendi kuja Congo, unawaambia nini labda?
Okay. Kwanza mimi naitwa Wastara Juma, ni balozi wa ASOV kutokea Tanzania na niko hapa Kongo kwa ajili ya kuwakilisha wanawake wote wa Afrika. Kitu ambacho nimekiona Kongo ni tofauti na vile ambavyo mimi nilikuwa nafikiria. Kwanza huku nilikokuja unaitwa Uvira, niliambiwa huku kwa unapofika mpakani tu kwanza tayari kuna mabomu. Kwa kitu ambacho mimi kama mimi nilikuwa nakuja njia nzima naomba Mungu, nasema Mungu asaidie nifike salama, lakini tofauti kabisa na nilivyokuta. Kumepoa, watu wako vizuri, watu wakarimu, na pia kuna sehemu nzuri kuliko hata tunavyofikiria, pengine hata kwetu hizo sehemu Tanzania hakuna. Lakini ni watoe tu wasiwasi wale ambao wanakuwa na wasiwasi, wanasema Kongo kuna mambo mengi au kuna matatizo mengi ambayo yanaondoa amani kwa binadamu. Kongo hakuna matatizo kama ambavyo tunafikiria. Yapo tu baadhi ya kijamii zaidi kuliko ya kusema watu wanapigwa pigwa ovyo, vita, ni vitu ambavyo hakuna. Mimi toka nimekuja nina amani, sijaona hata mtu ambaye ameninyoshia hata kisu kiukweli. Lakini mwisho wa siku tuko hapa kwa ajili ya ASOV kama alivyo introduce Ham, na tuko na wenzetu hapa ambao wanategemea maswali mengi kutoka kwao.
Na unawaambia nini wale wamama ambao wasiopenda kufanya kazi, yani wale wamama wasiopenda kujituma?
Niseme kwanza hicho ni kitu kibaya kwa mama kwa sababu inalaza vitu vingi kwenye familia, kwa sababu mama kama mzima, una akili timamu, una viungo vote, kwa nini usifanye kazi? Sababu ni nini? Inawezekana ikawa sababu ni mume, na inawezekana sababu ya uvivu wako, kwa sababu unaweza ukawa umefika wakati kwamba unapewa msingi, unatumia tu ovyo. Mwingine unakuta mama wengi wanapenda kuvaa madhahabu, kuvaa manguo ya gharama wakati hana hata biashara. Pesa ile ikiisha imekwisha. Kwa hiyo kitu ambacho nasema kwa kina mama, kina mama tunapojishughulisha tunakuwa na heshima kijamii. Mtu yeyote anaweza akakuita sehemu yoyote, anajua kwamba anaita mama ambaye mwenye akili zake timamu, nitakapompa mradi wowote basi anaweza kuutumia vizuri na akakuza kipato chake. Na pia inakuwa zile shida ndogo ndogo tunaziepuka, kwa sababu kama unaweza kutafuta, hautakubali tena wewe uanze kunyanyaswa na mume, hautakubali kunyanyaswa na familia, kwa sababu inafika hatua kama mume maskini, wewe maskini, unapita hadi kwenye familia, jamani naombeni nisaidie. Na kwa nini ukubali kusaidiwa wakati una nguvu zako na unaweza kufanya biashara yote? Kikubwa kwamba tusijisikie aibu. Mwingine anaona aibu kuuza, akaweka tenga la machungwa kichwani, ndio uwezo wako. Huwezi kulazimisha kuuza magari wakati uwezo wako mdogo. Kikubwa tu tujitume wakina mama. Tumelilia nafasi, tumepewa. Kwa hiyo na nafasi tupate tuitumie vizuri. Kuitumia vizuri ni kujituma kufanya kazi. Yeah, hiyo ndio inaweza ikasaidia, ikatuokoa, ikatuweka sehemu nyingine.
Kwa majina naitwa Zawadi Elizabeth, niko coordinatrice wa ASOV RDC na ninafurahi sana tukiwa na wakubwa zangu hapa. Tunakuwa na mama Jeanne Masimango kutokea Sweden, mratibu wa shirika la ASOV kwenye mji wa Stockholm huko. Tunakuwa na balozi wetu ambassadrice dada Wastara Juma, tunasema karibu. Tunakuwa na dada kutokea animatrice kutokea Burundi. Hapa mnavyotuona ni ASOV yenye kukomaa, Hapa tunakoma, maana tumeenea sisi sote. Tunakuwa na dada Wastara Juma, ninakwenda kumuuliza swali. Dada Wastara Juma, kwa ambavyo umeviona Uvira, kwa wamama ambao umeona Uvira, unasemaje kwa wamama ambao wanakuwa wanajiachililia, wamama wanajishusha, kujiminimize, wamama hata wana uwezo, hata wakiwa wana uwezo hawataki kufanya kitu, wamama wanajiachaacha nyuma kutokana na mila yetu ya hapa Uvira ya kusema eti mwanamke hawezi akafanya kitu, mwanamke hawezi akasoma, mwanamke hawezi akaongoza, mwanamke hawezi, hawezi, hawezi. Ni mambo mengi ambayo wanawake wanajishusha na kujidiskrimine, kujionyesha kama hawafai katika musosiete, manake wanajifa habana utilité kwa habana utilité ku société, hawawezi fanya kitu na kujishusha heshima.
Niseme tu kitu kimoja, dada Zawadi. Yaani Wastara mpaka nimefika hapa ni kwa sababu ya kujituma. Na wamama wananipenda, wanajiuliza kwa nini mnanipenda Wastara, wakati mimi najituma, nyinyi mmejibweteka nyumbani. Na mimi ni Mwafrika, ninafanya kazi zote, ninafanya biashara, ninafanya filamu, kama hivi kwenye taasisi mbalimbali za kijamii naingia, na ni mwanamke, na tuna wabunge wanawake, tuna mawaziri wanawake. Kwa nini hao mpaka wamefika mawaziri? Kwa sababu kwanza wamekubali kujisomesha, wamekubali kusoma, wamekubali kufanya kazi, wanatuhudumia sisi jamii, wanahudumia familia zao, lakini mwisho wa siku bado ni wanawake ambao wanajituma. Kwa hiyo mwanamke wewe tuseme kwamba umekaa nyumbani, huhitaji kufanya chochote na una uwezo huo. Kwa nini yani ifikie tu kwamba wewe una uwezo wa kufanya kazi, una uwezo wa kujituma, lakini umekaa nyumbani unasubiri cha kuletewa, unasema kwamba mimi siwezi kufanya kazi kwa sababu mimi ni mke wa mtu, kwa sababu mimi mila yangu na desturi inaniambia sifanye kazi. Hakuna mila na desturi ambayo imesema wanawake wasifanye kazi. Hakuna hicho kitu. Hakuna mila na desturi inasema mwanamke usijitume, kwa sababu unapokosa kujituma ndio mambo yale kunyanyaswa, unapigwa, unanyimwa matumizi, haki yako. Inafika hatua unaweza ukavaa nguo moja mwaka mzima, wakati una mikono yako unahitajika kuingia kwenda kutafuta pesa, lakini unasema nikienda kutafuta pesa bwana wangu namwachia nani? Bwana wako anatoka anaenda kutafuta pesa, na kuna vitu ambavyo wewe binafsi utavikosa kuvifanya nyumbani kwako, na hii itasababisha hata wewe bwana wako atoke nje, kwa sababu hata bwana wako naye anahitaji awe na mwanamke mwenye kujituma. Sasa kama anahitaji awe na mwanamke mwenye kujituma, na wewe huko ndani kama mke vipi yani unakaa hivi? Kikubwa tu niseme wanawake wa DRC, wanawake wa Kongo, mwache ile tabia ya kujibweteka, kwa sababu naamini mkiacha na mkaingia barabarani kutafuta pesa, mkaingia barabarani kufanya kazi, mkaingia katika mashirika mbalimbali, mkaenda hata ASOV. Kama hivi sasa nipo ASOV, natamani kuona hata wanawake ambao wako nje ya ASOV ili tuweze kuongea nao, tuelimishe kwa nini mpaka ASOV imefika Kongo, kwa nini ipo. ASOV iko Kongo kwa ajili yenu nyinyi wanawake, kuwaelimisha kile ambacho mkijui mkijue, na pia kuwahamasisha mjitume, mfanye kazi, mjishughulishe, mweke hata magrupu na magrupu. Kama wewe uwezi, grupu utakalokuwa nalo litakufundisha kusuka nywele, kushona nguo, kutengeneza mashuka, kufanya biashara kwenye maduka na kufanya biashara kwenye magenge. Hizo ndo kazi ambazo tunaweza kuzifanya. Na vile vile kama unao uwezo au mume wako unao uwezo, mwambie akupeleke shule. Kesho na kesho kutwa unaweza kuwa mbunge. Mbunge sio mimi tu, hata wewe pia unaweza kuwa mbunge. Lakini unapokaa nyumbani na kusema mimi kazi yangu ni kulea watoto na kulea mume, na nafasi unayo ya kufanya kazi, unajikosesha haki zako za msingi kama mwanamke. Hatujaumbiwa hivyo sisi, ila sisi wenyewe ndo tunasababisha hayo matatizo. Au unasema wanawake wenyewe darasani ndo mnasababisha hayo matatizo. Ukiwa umekaa tu, mwanaume anao sauti ya kukupiga, anayo sauti ya kukufukuza, kwa sababu anaona mimi na uwezo kumfukuza huyo kwa sababu ananitegemea mimi kwa kila kitu. Anategemea ale kwangu, avae kwangu, kama hivyo na watoto wote nawalea mimi. Maisha ni kusaidiana. Leo mume wako mzima anao uwezo wa kukupa pesa, kesho hatusemi amekatika miguu yote miwili, hawezi kwenda kutafuta pesa, na wewe hujui hata kuuza muogo. Maisha yanakuwaje? Si unaanza kuingia barabarani kuombaomba? Kwa nini usikae kama mumeo ni mtu ambaye hataki? Mshauri, mume wangu, maisha haya, leo wewe mzima, kesho unapata matatizo. Je, mimi kama siwezi kufanya biashara, leo umeanguka chini, nani atanisaidia kulea watoto? Nani atanisaidia kutafuta pesa za kukimu mahitaji yetu sisi muhimu, mimi na watoto? Hakuna. Kwa hiyo kama hakuna, mimi ndo mwenzio mke wako, nahitaji na mimi nifanye kazi, nifanye biashara, ili leo na kesho kumepatikana matatizo, mimi nasimama kama mwanamke naelea familia yangu bila kuomba kwa mtu, bila kutetereka. Kwa hiyo tuwe na mawazo hayo wanawake.
Leo hii tuseme kama mimi hali ya kuwa hapa nina matatizo, nina mguu mmoja, lakini sijali. Naamini wanawake wa Kongo kama Mungu ndo angewakata miguu wote akaweka mguu mmoja mmoja, ingekuwa mtihani mkubwa sana. Yaani ingekuwa mtihani mkubwa sana, ingekuwa wote mnapita barabarani kuomba. Lakini mimi siombi mtu, nahangaika mwenyewe mpaka leo nasafiri masafa marefu na kuja huku kuelimisha nyinyi ili mnione tu kwamba vipi mimi ni mwanamke mwenzenu na aliyakuwa nina ulemavu lakini bado nasimama kufanya kazi zangu. Kwa nini nyinyi wazima na mna nguvu zenu mshindwe kufanya kazi? Hata kama mna familia, hata kama mna waume, kaeni na waume zenu mzungumze vizuri ili mjitume, ndio maisha tunayoyataka. Nchi haiwezi kuwa na maendeleo kama watu mmelala tu ndani, hususan wanawake. Hakuna maendeleo yatakayokuja kwa sababu sisi ni wamama ndio pia tuna nguvu zetu kwenye jamii. Kwa hiyo tukikaa tu tukasema tuachie wanaume, mwisho hakuna kitu kinachoenda. Tanzania kwetu wanawake na wanaume wote tunafanya kazi. Ndio maana hata nchi unaona inakuwa na maendeleo, nchi unaiona inapendeza, hakuna mambo ambayo ya ugomvi ugomvi na vitu vingine, kwa sababu kila mtu anafanya kazi kama anavyofanya mwingine. Hivyo kwa hiyo na nyinyi nawashauri wa mama wenzangu, mjitume, muamke, mtoke mlipokuwa, muingie barabarani kufanya kazi, mje ASOV kwa wingi sana, muweze kupewa ushauri, kuanzishwe miradi mbalimbali kwa ajili yenu ambayo itakimu maisha yenu pamoja na vijana wenu wa nyumbani. Mimi naamini hapo, na mtakaponisikia mtakuwa mmeelewa kitu na mmejifunza kitu kupitia mimi Wastara.
Karibu tena dada Wastara nyumbani kwetu. RDC Uva. Si ndio hivyo tena? Yaani kutoka Stockholm hadi Uvira. Mi sijui kama nina swali ama ni kuongezea kidogo tu. Dada Wastara, naomba ama nataka nikuulize, unajisikiaje yani kutoka siku ile hapo Stockholm? Hapo si ndio mambo ilianzia hadi leo unafika Uvira. Umeamini au hujaamini? Yani ni bado kwenye ndoto ama aje? Yani nataka ndio hiyo feeling ueleze wa mama wote wa dunia mzima, wa Darishka wote, wa Damami hapo London, wa mama wa London, wa Manchester, wa mama wa sijui wapi, wa Norway, wa Denmark. Yani ni wamama wengi tu. Una wakati mwingine watu wakikutana wanafikiria ni mchezo tu, pengine kazungumza tu raha tu hapa naona wamama wengine. Nataka ueleze wamama wote, wa Darama, wa Damina Abdi. Najua ni wamama wengi sana kutoka dunia nzima. Nataka mwenyewe ueleze yani ile feeling kutoka siku ile hadi leo unajikutana Uvira RDC kwenye mambo yote ilianzia. Sehemu ambayo mimi mwenyewe nimetoka. Sehemu ambayo ASOV imeundwa.
Kwanza niseme da Jeanne Masimango, nikushukuru wewe kwanza kwa kuniamini, japokuwa kama unavyosema mimi niliomba ubalozi Stockholm, Sweden mbele za watu kiasi kwamba mtu anasema huyu ni Wastara mwigizaji, ataacha kazi zake aanze kufanya ubalozi. Ni kitu ambacho kinahitaji muda, anahitaji azunguke, kweli ataweza kufanya hichi kitu? Amesema tu ili tuweze kumuona hapa kwamba anaipenda ASOV, lakini hapana, mara nyingi mimi nikiahidi kitu na mtu ukiniamini nataka nitekeleze, kwa sababu mwisho wa siku simhangaikii mtu, nahangaikia binadamu wenzangu, wakina mama na watoto. Nikushukuru sana kwanza kwa kuniamini. Maana ya kuniamini kwamba ukasema Wastara, mimi nakukabidhi nafasi pamoja na jumuiya nzima ya ASOV, na baada ya hapo umefika Tanzania ukaniambia sasa balozi wangu, vipi tunaweza kufanya kazi, tukaendelea, nikakwambia hakuna shida tena, nitafurahi zaidi kuwaona wamama wa Burundi, kuwaona wamama wa Kongo. Nikafika ile sehemu dada Jane umezaliwa, dada yangu, kipenzi changu, rafiki yangu ambaye umeniamini. Na kweli tumetoka Tanzania, tumepita baadhi ya mikoa, tumezungumza na wamama wa Tanzania, tumeingia Burundi, tumezungumza na wamama wa Burundi na baadhi ya watu wa media, na sasa hivi tunahitimisha safari yetu Kongo, ambapo ndipo kulipoanzishwa ASOV. Yani ni kitu ambacho kinaaminisha kabisa kwamba ubalozi wangu umetimia. Ilikuwa ni ndoto, sasa hivi ile ndoto imekuja kufumbukia macho niko Kongo. Kwa hiyo niseme tu kwamba nimelipokea swala la ubalozi na ninalifanyia kazi, na ni kwamba tayari niko kwenye kazi ya kuelimisha wakina mama ASOV, kuwashauri na kuongea vitu vingi. Kitu ambacho naweza kuambia wale wote ambao walihudhuria katika mkutano wa Stockholm, Wastara leo niko Kongo kwa ajili ya kuweza kuwawakilisha nyinyi wote ambao mko nchi mbalimbali.
Naamini wamama wa Afrika wote kitu ni kimoja, kwa sababu fikiria mimi ni Mtanzania leo niko Kongo, lakini sio kwa sababu ya kumwelimisha Mtanzania, pana, kwa sababu ya kuelimisha na kuzungumza na wanawake wote wa Afrika. Na ndio maana leo niko Kongo kama ndugu moja, familia moja, marafiki na jamaa, ndio maana niko hapa. Kwa hiyo niseme tu ambao mtaniona wote, wakina Rahma, wakina Amina na wengine wengine, muamini kwamba Wastara sasa hivi niko kazini na ninaifanyia vizuri kazi yangu ya ubalozi, na naamini mtapata vitu vingi sana na wanamama wengi wataelimika kupitia yale ambayo nitakayozungumza, na tutaweza kuyafahamu baadhi ya matatizo na wapi wanawake wanakwama kuweza kujishughulisha, wapi watoto wanakwama kuweza kwenda shule, kuweza kutimiza vipaji vyao na kufanya vitu mbalimbali kama watu wengine ambapo wanafanya na wanaishi maisha ya kawaida tu ambayo yenye amani. Kwa hiyo nipo hapa kwa ajili ya kujaribu kutatua changamoto zao na kuzungumza nao kwa kila njia. Kwa hiyo niseme tu kama balozi ambaye safari yangu ilikuwa ndefu kutokea Stockholm, Sweden mpaka leo tumefika hapa DRC Congo, ni safari ambayo mimi binafsi nimeifurahia sana, na bado ninaendelea kujumuika na wana ASOV pamoja na jamii nzima ya Kongo, na nina imani hakuna kitakachoharibika na vitu vingi vitabadilika baada ya mimi kufika hapa, na nikiondoka nitakuwa nimeacha kitu kizuri katika nchi ya Kongo.
Sasa mimi swala langu la mwisho, najua bado tunao muda mrefu dada Wastara ambassador wetu, najua hapa tuna dada Hamu yuko hapo, animatrice wetu wa ASOV TV Bujumbura, na da coordinatrice naye iko hapa, najua kuna maswali mengi zaidi. Swala langu la mwisho dada Wastara, tulipokuwa kwenye mkutano wa kina mama hapo Sweden, kuna vipicha ambavyo vilionyeshwa hapo, kuna wengine hata wamekaa kabisa wanajiuliza sema watoto wao wapo, wamama wao wapo huko Kongo, ni kweli ama ni vipicha wameogota ogota? Hiyo ndio naomba kabisa, nafikiri umeshawahi kufika hapo ofisini muda mfupi, naomba ueleze watu ambao wanafuatilia ASOV TV, ASOV nini tayari umeona nini, umekaribishwaje? Najua ilikuwa ni usiku, ilikuwa ni jioni, pengine najua una nani, hauna tatizo la macho kidogo, kidogo najua umeona. Naomba ueleze ambao wanatufuata kwenye ASOV TV.
Kwanza ASOV TV nilipofika katika ofisi yao nimekutana na vijana wengi sana, ambapo nafikiri labda baadhi ya picha zao au video zao au kama hazijafika zitafika, ambao wanacheza mpira. Ni timu ya ASOV ambao zina daraja la kwanza, la pili na la tatu. Wote wako chini ya ASOV na wote ni timu ya ASOV. Yaani kuna watoto wadogo kabisa, wakati na wakubwa kabisa ambao wenye umri wa kucheza mechi kubwa. Kingine ambacho nilichokiona, nimeona wana mama wengi sana ambao wanashona nguo, yani tunasema nini? Washonaji, wana mama wengi washonaji na wana cherehani za kutosha, na kila mama alitoka ndani akiwa na nguo yake mkononi kuonesha kwamba mimi ni mshonaji, niko hapa kama fundi. Kwa hiyo kama mliona wanawake wanajishughulisha kwa kushona, sio kwamba ni uongo, ni kweli. Mimi nimejionea kwa macho yangu kabisa. Ni kweli, na naamini huko saizi wananishonea nguo sio za kitoto. Yaani nikifika unakuta nguo kama 20 hivi za kwangu. Kwa hiyo niseme tu wakina mama wapo na wanajishughulisha. Na bado naamini wataendelea kuwepo wengine, wakitoka washonaji watakuja wengine na wengine na wengine. Kwa hiyo tuendelee tukuangalia ASOV TV, kufuatilia ASOV, na mimi tutaona vitu vingi tu ambavyo vinahusu akina mama na watoto.
Hii ni deuxième question yangu kwa dada Wastara Juma. Dada Wastara Juma, sasa unasemaje kwa wamama wa nguo ya sachet? Hapa kwetu tuko na wamama wa nguo ya sachet, banashindaka bana croiser, anaikala yake iko naangalia gisi jua iko natembea, ikisogea na anasogeza kiti mpaka magharibi jioni. Sa papa anakuya anamuletea ndore nyanya mshumaa tu mbili, haina tomate, haina kitungulu, haina chumvi. Bale bamama unabambia utaweza kubambia kama vile ushauri?
Niseme tu kitu kimoja, hivi mama mzima una nguvu zako, unawezaje kukaa unasubiri mtu ametoka kazini mzima kama wewe, ametoka ameenda kutafuta pesa, alafu aje akuemelee wewe? Kazi yako ni kukaa unasogeza kiti tu, jua linavyosogea na wewe unasogea. Watu wa namna hiyo wanaokaa hivyo ni walemavu ambao hawana miguu, hawana mikono, sio mtu mzima ambaye unaweza kujishughulisha hata kupika miogo mitaani. Tuache hizo tabia, kwa sababu pia zinatuletea matatizo ndani ya ndoa yetu. Mumeo anaweza kuoa wanawake hata 10 kwa sababu kila siku Kukuta huko vile vile, hauna mawazo mapya, hauna akili mpya, hauna unachobadilika. Leo hata ukasikia anachukua hata wanawake jirani, unamshangaa kwa sababu ya nini? Kwa sababu wewe mwenyewe unasababisha. Maana ukikaa hapo kuanzia asubuhi mpaka jioni, hata sijui saa ngapi unapata muda wa kufanya usafi nyumba yako, wa kuoga wewe mwenyewe ukapendeza, hakuna muda huo. Kwa hiyo muda wenu mwingi wa kina mama mwache kukaa kwenye vibaraza na kukaa tu nyumbani. Mtumie muda wenu kufanya biashara. Hata shilingi 5,000 unaweza kununua miogo sokoni, ukanunua ndizi mbichi, ukaweka kwenye kibaraza chako, unakaanga, unamuuzia mtu shilingi 50, 100, shilingi ngapi, unapata hela ambayo itakizi mahitaji yako mengine. Hata baba huko alikoenda akakosa, kama amekuletea nyanya chungu mbili, wewe unaenda kununua nyanya, unaenda kununua na samaki, mnapika mnakula. Lakini sio akileta nyanya chungu ndio hizo hizo unapika, kwa sababu huwezi kutafuta hata shilingi 100. Sasa yule alio katika mikono afanyaje, na yule alio katika miguu tuwachukulieje hao? Sisi tunahitaji kuwasaidia wale ndo maskini. Lakini sisi ambao tunakaa kwenye vibaraza kusubiri waume watuletee ni mafakiri wa akili na mafakiri wa kufikiria, kwa sababu ni makusudi tu hayo. Naamini ukikaa na mumeo ukaongea naye ukamwelezea, hawezi kushindwa kukupa ruhusa ukafanya biashara. Hebu tujitume wa mama wa Kongo, tubadilike. Hayo sio maisha, ni maisha ya zamani sana. Tuyaache, tuwe na maisha mapya ambayo yatatusaidia sisi na watoto wetu.
Nadhani tutakuwa tumefikia mwisho kwenye ASOV TV, ila nina swali langu la mwisho kabisa la kumuuliza dada Wastara. Dada Wastara, ni pongezi gani unaitoa kwa wale wamama ambao wanaojituma, wale wamama ambao wanaofanya kazi, kwa sababu na wao pia wanastahili kusifika na kuongeleka pia? Sijui unawaambia nini?
Niseme kwanza mimi kwa upande wangu nimefarijika sana, kwa sababu ukimkuta mwanamama anahangaika, anatoka nyumbani kwake anaenda kujishughulisha kutafuta riziki au kutafuta pesa, ni mtu ambaye akili yake inafanya kazi vizuri, ana haki asifiwe. Nawapa pongezi kubwa sana na ninawapa moyo wasikate tamaa. Naamini hapa walichoanza kukipata kidogo, watakavyoendelea kufanya bidii watapata na vingine zaidi, yani watapata maendeleo maisha yao. Mwisho wa siku watakuwa wanajitegemea kwa kila kitu bila kumtegemea mtu. Kwa hiyo nawapa moyo, nawatia moyo pia muendelee, na pongezi kubwa sana ziwafikie. Na wale ambao hawajajishughulisha wanatamani basi waweze kufika ASOV, tutaweza kuwapa ushauri na wao watafika sehemu nzuri.
Ni ASOV TV, shukrani zangu za dhati kabisa wale ambao waliweza kutufuata mwanzo wa kipindi hadi mwisho. Na nafurahia sana wale ambao watakao kuwa wanaambatana na sisi kwenye vipindi aina mbalimbali, waweze kuwa wanajipatia ushauri wa aina mbalimbali. So naweza kuwashukuru sana na hapa ndipo ambapo tumeishia kwenye kipindi chetu hiki cha leo. Asante sana, ni ASOV TV.